Naitwa Helman John. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nitaongea na wewe kuhusiana na umuhimu wa kujenga mazoea bora. Katika maisha huwa kuna wakati tunahitaji kujenga mazoea bora ili ifike wakati iwe ndiyo tabia yetu. Unajua kile kitu ambacho nakijengea mazoea bora ndicho kinachokuja baadaye kuwa tabia yako kabisa. Kuna maeneo matatu ambayo nataka nikufundishe leo ambayo unahitaji kuyajengea tabia bora ili iweze kufika wakati hiyo iwe ndiyo tabia yako. Na eneo la kwanza ambalo unahitaji kulijengea mazoea bora ili iweze kuwa tabia yako, jizoeze kuamka mapema. Watu wengi sana katika maisha yao huwa wanashindwa kufanya vitu na kupata matokeo mazuri kwa sababu wanachelewa kuamka. Sasa wewe rafiki yangu, jizoeze kuamka mapema ili iweze kuwa hiyo ndiyo tabia yako. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa wewe ni mfanyakazi, umeajiriwa kwenye kampuni fulani au kwenye taasisi fulani, lakini pia inawezekana wewe ni mwanafunzi, lakini hauna tabia ya kuamka mapema. Unahitaji kujenga mazoea bora kwenye kuamka mapema ili kuamka mapema iwe tabia yako. Lakini eneo la pili ambalo unahitaji kujengea mazoea bora ni kwenye eneo la kuwasikiliza watu. Kwenye maisha huwa tunahitaji kuwa na connection na watu, lakini pia huwa tunahitaji kuwa na network na watu. Sasa kama hauna tabia ya kuwasikiliza watu, kitakachotokea ni kwamba hautakuwa na connection na watu, lakini pia hautakuwa na network na watu, na kitakachotokea ni kwamba utapoteza fursa nyingi sana ambazo ungezipata kwa kuwasikiliza watu. Eneo la tatu ambalo unahitaji kujengea mazoea bora ni kwenye eneo la kusoma vitabu. Kati ya maeneo ambayo yanawatofautisha watu kwa kiwango kikubwa sana ni kwenye eneo la kusoma vitabu. Wale watu ambao wana tabia ya kusoma vitabu, inafika wakati wanapata maarifa sahihi katika kile kitu ambacho wanakifanya. Unahitaji kujenga mazoea bora ya kusoma vitabu ili baadaye iwe ndiyo tabia yako ya kusoma vitabu, na hiyo itakusaidia sana katika kuongeza ubora kwenye kile unachokifanya. Na kumbuka rafiki yangu, mazoea bora huwa yanaanza taratibu taratibu. Vile ambavyo unajizoeza ndivyo inafika wakati inakuwa tabia yako. Labda jifunze kidogo kuhusiana na punda. Mtoto wa punda anapokuwa mdogo anaanza kuzoezwa kubeba mizigo, na anapofika punda anapokuwa mkubwa, swala la kubeba mizigo inakuwa ndiyo tabia yake, na wala haoni vibaya kubeba mizigo. Ni kwa nini? Kwa sababu amejengewa mazoea ya kubeba mizigo angali mdogo. Asante sana rafiki yangu. Karibu tuendelee kujifunza ili tuweze kuongeza maarifa. Have a nice moment.